Ligi kuu nchini South Africa inaendelea hii leo huku Stellenbosch dhidi ya Mamelodi Sundown ambapo muda huu wako uwanjani wakilisakata katika dimba lake la nyumbani la Stellenbosch ambapo mchezo huu unaendelea muda huu, na nikutajie tu kikosi cha Stellenbosch ambacho kilichoanza muda huu ambapo kipo uwanjani: Stefan golini, Kwinika ambaye ni kapteni namba 2, Mkaba 3, 4 ni Van Rooney, 4 ni Letsonye, Johannes Jabar, Adams, Dimgaba, yuko Duplez, yuko Mendieta. Na hicho ndicho kikosi cha kwanza ambacho kilichoanza muda huu ambapo bado milango ni migumu. Wachezaji wa akiba yuko Bombay, yuko Matherwa, yuko Huyendi, yuko Maseo Medi, yuko Scott, yuko Sinkala, yuko Isaacs, yuko Robinson, yuko na Van Wyk. Hicho ndicho kikosi cha wachezaji wa akiba wa timu ya Stellenbosch, na hii ni ligi ya DStv Premiership ambayo inachezwa huko nchini South Africa. Na upande wa Sundown Mamelodi ambao kipo uwanjani, kikosi ambacho kilichoanza muda huu ni Mwene, yuko Lebusa, yuko Mudau, yuko Koteze, yuko Lakai, yuko Kikana, yuko Jali, yuko Domingo, yuko Kutumela, yuko Zwane, yuko Shalulile. Hao ndio wachezaji wa akiba 11 ambao wako dimbani muda huu. Wachezaji wa akiba yuko Pitese, yuko Dirak, yuko Mvala, yuko Modiba, yuko Elasum, yuko Kapinga, yuko Morena, yuko San Franco, yuko Sirino. Hivyo ndivyo vikosi vya timu zote mbili ambazo zitakuwa zimeenda kukabiliana muda huu, na ikumbuke hawa wameweza kukutana mara 8 na mara zote hizo 8 yeye Mamelodi ameweza kumfunga Stellenbosch katika michezo yote 8 ambao waliweza kukutana. Na katika msimamo wa ligi hii Mamelodi Sundowns ndiye anaongoza akiwa na alama 30, huku Stellenbosch yeye akiwa anashika nafasi ya 4 akiwa na alama 22, michezo 13 ambayo ameweza kucheza. Kwa hiyo tutakuletea update nzima mchezo huu kuanzia dakika hii ya kwanza ya kipindi hiki cha kwanza mpaka dakika ya 90 ya mchezo huu. Kwa hiyo tunakushauri usisahau kusubscribe, kushare na kulike 2GENDAH TV kwa habari na matukio mbali mbali. Na sasa hivi ni kipindi cha kwanza hichi, ikiwa ni dakika ya 37 ya mchezo, bado ubao unasomeka bila kwa bila, na mchezo huu unapigwa katika dimba la Parow Park lilopo huko mjini Pretoria. Kwa hiyo Mamelodi yeye ndiye mgeni wa mchezo huu. Kwa hiyo takuletea update nzima mchezo huu. Kwa hiyo tunakushauri tu usisahau kusubscribe, kushare na kulike 2GENDAH TV upate habari na huhabarike kwa habari mbalimbali za burudani, michezo na siasa.